Bana, karibu sana kwenye channel yako pendwa ya Mkaguzi TV ambayo inakupa taarifa zote zote exclusive, yani zile zote ambazo zina trendi kutoka kwenye mitandao. Na story kubwa sasa hivi ni kuhusiana na mwanadada ambaye anaitwa jina lake kidogo limehifadhiwa yeah, kutoka pale kwenye chuo cha IFM ambayo video zake zimesambaa mtandaoni zikimwonyesha akiwa anafanya ngono. Sasa zile connection ambazo ulikuwa huzipati au hujaziona, basi mimi nimekusogezea kupitia chaneli hii pendwa ya Mkaguzi TV. Yani mimi nazifokonyoa fokonyoa zile zote ambazo zina trendi na kusogezea kwenye hii channel. So, kwa hiyo kikubwa ni ku like na kushare na kucomment, lakini pia kubwa zaidi ni kusubscribe, yani bonyeza hicho kialama cha kusubscribe kwa sababu kuna video zingine, video za huyu dada ambazo zimevuja ziko zaidi ya 12 eh. Sasa hapa tumekuwekea chache kwa sababu kuna video zingine mtandao wa YouTube unaweza kufungia akaunti yangu eh. Tunafahamu kuwa wana sheria zao. Kwa hiyo video ambazo nimekuwekea hapa ni baadhi ya video na video zingine zipo kwenye akaunti ya Instagram. Pale unaweza kusearch ukaandika Grace Kisaka Official, Grace ya Grace alafu E tena alafu Kisaka alafu Official. Ukiandika tu Grace pale Grace Kisaka Official utapata hiyo akaunti ya Instagram, alafu utafollow pale, alafu utaona hizo baadhi ya video pia zingine ambazo nimeshindwa kukuwekea hapa. Kwa maana hiyo kwamba like pia comment, lakini pia subscribe hapo ili nikuletee baadhi ya video zingine ambazo zitafaa kuwekwa na hazitafungiwa na YouTube pia. Yeah, so video hizi zinasambaa mtandaoni zikimwonyesha huyu bidada akiwa anafanya mapenzi, umeona, na huyo mshikaji wake. Lakini huyu jamaa alisema kwa mujibu wa huyu dada anasema kwamba shida, kitu ambacho kilipelekea wa avujishe hizo video au bwana yake avujishe hizo video ni kwa sababu ni kwamba aliachana naye, alafu akawa anataka hitaji, yani mshikaji alimwacha, manzi alimwacha mshikaji, lakini design kama hakupenda alivyoachwa, umeona, akaamua kuvujisha video ambazo alishai kujirekodi wakiwa pamoja, you feel me? Sasa hizo ndio video ambazo zinasambaa kwa mtandaoni. Wazazi wa huyu dada wanakuwa makini kidogo, kwa sababu wanaweza akachukua maamuzi mabaya, umeona. Kwa hiyo wazazi wake wanajaribu kuwa care sana, na kwa sababu ni kitu ambacho kimeenda viral, kila mtu sasa hivi anakuambia connection, kila mtu anataka kuiona hii video za huyu dada akiwa anafanya ngono, you feel me? So chukua muda wako mtazama video hii kwa umakini pia, alafu usiache.